Karibu sana stesheni, karibu sana mwanamichezo. Hii ni Bongo Headlines. Hakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia wa hii chaneli ambayo ipo kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote ambayo yanahusu michezo pamoja na burudani. Hakikisha kwamba una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sauti unaisikia hivi sasa, huyu ni Dickson George, lakini nyuma ya kamera tutakuwa naye Medadius Mandoro. Mbele yetu ni mchungaji wa Yanga na tuko hapa kwa ajili ya kujadili kile ambacho kilitokea usiku wa saa 5 kuamkia siku ya leo. Nini ambacho kilitokea? Engineer Hersi amefanya utambulisho au kama sio kusaini mikataba na wachezaji ambao wanaenda kujiunga na Young Africans, sio wanaenda kujiunga, kumradhi, ambao wamejiunga siku ya jana na Young Africans kwa saini wengine ya mikataba ya miaka miwili na hivyo. Lakini mchungaji tuko naye hapa kwa ajili ya kujadili wachezaji wote watatu ambao wametua Young Africans, hipi mbichi, hipi mbivu, profile zao, nini anatarajia kwao. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa neema anazotujalia. Ni wajibu wetu kumrudishia utukufu wake.
Kweli utukufu ni wake na sifa zote ni za kwake na sisi tuko kwa ajili yake. Mchungaji, tuendelee na tujadili yale ambayo yanahusu michezo. Jana Young Africans saa 5 usiku tukio kubwa limefanyika mara baada ya Engineer Hersi kusaini mikataba na wachezaji ambao wamejiunga na Young Africans siku ya jana, yani usiku wa kuamkia siku ya leo. Kwa upande wako, Young Africans wameenda mpaka Ufaransa. Tumeona wamemtambulisha mchezaji Ibrahima Toure kutokea huko Ufaransa. Kwa huyu wa kwanza, nini ambacho unatarajia kutoka kwake kwa namna ambavyo umemuona? Wamekuja na kauli wanasema what a player. Wewe nini unakiona kwake?
Kwanza kabla ya yote, kabla ya kujibu swali lako, nirudi kwa mimi ni mwenyekiti wa tawi. Mwenyekiti wa tawi la Yanga Chamazi shule ni kubwa tu, hata wewe unalijua na unajua wanachama wake walivyo makini. Sasa huu ni wakati tunaenda kwenye uchaguzi na rais wetu hana mpinzani. Kwa hiyo wanachama wangu nawaomba tujitahidi sana siku ya uchaguzi, wala tutakaobahatika kwenda tusiende kufanya makosa, kwa sababu kupata kiongozi wa kariba ile ni wachache sana. Viongozi wengi Yanga wamepita, lakini hatujawahi kupata bahati ya kiongozi kama yule. Anasimamia kitu mwenyewe, anahakikisha kitu kimeenda, hatumi mtu, na hiyo ndo falsafa ya uongozi. Sasa basi, ile hotuba ya saa 5 nyinyi mnaiona kwenye kusajili wachezaji tu, lakini ilikuwa na face kama tatu. Kwanza ameongelea anaenda kumaliza muda wake, akaongelea ligi, ndo akaingia kwenye wiki ya mwananchi kidogo, na akaingia hii face ya kusajili. Hayo yote tumeyasikiliza. Kwa nyinyi ambao mlikuwa hamtaki kuyasikia yale, hayawahusu nyinyi, mlikuwa mnataka tu kuangalia huku nini kaleta engineer.
What a player.
What a player. Na hiyo ni what a player kweli. Sasa kwa Kiswahili ni kwamba watacheza wao. Yaani tutawachezesha na hivyo vyuma tulivyovileta. Sasa kwa ufupi ni kwamba hao wachezaji walioletwa tumuombe tu Mungu awasaidie, kwa sababu kusajili mchezaji ni kitu cha kwanza na kuja kukupa ulichomletea ni kitu cha pili. Naona hapa tumeleta wachezaji wengi, kuna wakina Bigrima na walitoka mpaka wapi Newcastle, lakini hawakutupa kila ambacho tulimletea. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Mungu atujalie hawa wachezaji, selection tulioifanya iweze kutusaidia, itupe matokeo ambayo tumeyaona kwao wanaweza kutuletea sisi, ili Mungu awajalie. Kwanza, cha kwanza kabisa wasipate majeraha, kwa sababu kuyumba kwa mchezaji ni kupata majeraha. Anaweza akawa mzuri lakini akaingia mwezi wa kwanza akakaa nje majeruhi mwezi mzima au miezi miwili au mwaka mzima kama wakina Jobu na Mzize. Tunaomba sana Mungu atuepushie hayo. Mwaka uliopita tumepata majeruhi wengi sana ambao wametugharimu. Kwa hiyo tunaomba Mungu atulindie wachezaji wetu kwa msimu huu na misimu ijayo, ili waweze kutumikia vipaji vyao na waweze kutusaidia sisi. Kwa hiyo sasa kuhusu wachezaji, mimi nimeangalia baada ya kutangazwa, wengi tulikuwa hatuwajui. Baada ya kutangazwa nikawa nafuatilia kwenye klipu zao. Ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji, hakuna mchezaji wa kubahatisha. Injinia akafanya kazi yake, sasa ni jukumu lao sasa kutokumwangusha injinia. Ni jukumu lao sasa kuona nini kilichowaleta pale Yanga. Kwa sababu unajua wachezaji walio wengi wanaweza wakati mwingine Akakumbwa tu na kitu akajisahau kitu kilichompeleka pale. Kwa hiyo tunachoomba waangalie kabisa kwamba wamekuja kwenye timu ambayo inataka mafanikio, inataka ushindani wa kila siku na inataka makombe, kila kombe lililo mbele yake. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi sitasema sana kwa sababu kwanza ndo wametambulishwa. Kumuona mchezaji kwenye video na kumuona physical ni tofauti. Kwa hiyo sisi tunataka tuone uwanjani ili tuwapime uwanjani, na nafikiri kwa jinsi kwa huko walikotoka ni nchi za ushindani, ni nchi za maprofessional wengi. Kama wameweza kupata magoli mengi kule walikotoka, na imani hata hapa watapata magoli mengi. Wajitume tu, wafuate miiko ya mpira wa hapa, wasihadaike na vishawishi vya hapa, kwa sababu hapa napo kuna vishawishi vingi. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Magomeni mtu akakupiga bia. Sasa kama sio mtu wa kuvumilia, unaweza ukazichapa bia mpaka ukasahau mazoezi. Na wengi wamepita hapa wamekumbwa na hilo. Kuna wachezaji wengi hatutaki kuwataja majina, lakini wamepotea kwa sababu ya anasa. Kwa hiyo mimi nawasihi sana, wameingia Tanzania na Watanzania wenyewe wawape ushauri mzuri. Mimi nafurahi sana wale wakongwe waliobakizwa kwenye timu, wakina Abubakar Shua Boy, wakina Mwamnyeto. Unajua, unapokuwa na wachezaji wengi wageni lazima ubakize na wengine wa kuambia, hata kama hawachezi, lakini wawape falsafa ya ile timu, wawape ambayo miko ya zile timu hawapendi nini, ili waweze kupata mwongozo kutoka kwa wenyeji wao, hata kama wale wenyeji watakuwa hawachezi, kwa sababu hata wa kigeni tunaowasajili wengine wengi hawachezi. Kwa hiyo bora tubakizie wachezaji wakongwe wenye uchungu na timu, wanaoielewa timu vizuri, ili waweze kuwashauri hawa wageni wanaokuja na kuwapa mienendo ya klabu.
Lakini kwa profile zao huko walikotoka, kwa upande wako Young Africans jicho lao, hata engineer anaweka wazi kwamba kimataifa watakuwa wameangalia sana huko, kwa maana wanataka kuweka historia nyingine hasa kwenye kombe la Afrika. Pengine profile zao na kujiunga na Young Africans, unaona wakienda kutimiza yale ambayo Young Africans wanahitaji kuyafikia?
Sisi ni matarajio yetu, na ndio maana tumechukua muda mwingi sana kuselect katika timu iliyohusishwa na wachezaji wengi wa kusajiliwa na Yanga ni Yanga. Nimehesabu kwa haraka haraka nimepata karibu 50 na kitu, lakini sisi tunataka watano tu au wanane tu, lakini wamehusishwa 50 na kitu. Maana yake ni kwamba kwanza naipongeza kamati ya kitengo chetu cha digital na Yanga yenyewe kwa ujumla kwa jinsi ilivyopanda, na kila mtu anataka yani akiandika Yanga atakuwa ameuza. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa Yanga kuhusishwa na wachezaji wengi, kwa sababu timu ziko nyingi zinazosajili. Lakini kwa nini kila siku tetesi Yanga amemalizana na huyu, Yanga kafanya hivi, Yanga kafanya hivi? Ni Yanga tu, hataji mwingine kama wengine walishamaliza usajili. Kwa hiyo sasa mimi ninachosema, matarajio yetu sisi na kuhusishwa na wengi, maana yake ni kwamba tufanye vizuri kimataifa. Na hawa sisi tumewaleta ili watusaidie kimataifa. Ndio lengo kuu la Tanzania, la wanayanga. Ndio lengo kubwa la injinia. Ndio mategemeo yetu sisi wanachama. Kwa sababu sisi kwa ndani hapa tumeshavuruga sana. Sasa tunataka tuelekeze nguvu kimataifa, na hawa tuwaambie kwamba sisi tumewatoa mbali ili kuja kutuvusha mbali kimataifa. Nafikiri ndio tegemeo la kila mwanayanga, hata wao, hata kocha wetu. Yeye anasema anataka tupeleke mbali kimataifa. Kwa hiyo kama anataka tupeleke mbali kimataifa, ndo tumemletea wachezaji sasa wa kimataifa ili aweze kuwa train, awaambie nia yake, awaambie nia ya klabu, awaambie nia ya wanachama, awaambie nia ya Watanzania wote wanaoipenda Yanga kwamba tunataka tufanye vizuri kimataifa. Yeah.
Mchungaji, kwa kile ambacho kimefanyika siku ya jana, kina upekee kiasi gani, kina utofauti kiasi gani? Wachezaji watatu sio kwamba tu wametambulishwa, pamoja na saini za mikataba yao wamezitia pale pale kwenye tukio la hadhara. Kwa upande wako hii unaizungumziaje, na upekee upi na utofauti upi? Na mara nyingi tulikuwa tukizungumza unaniambia kwamba tuache haya mambo ya kizamani, wachezaji umewasajili wewe alafu kuwatambulisha mnakuwa kama mnaviziana. Kwako imekuwa na upekee kwa kiwango gani?
Sisi tulikuwa tumvizii mtu, na hiyo ndo kudhihirisha kabisa kwamba huyu amesaini. Sio kusema kwamba oh, vipi mbona hatujamuona akisaini, huyu amepiga naye picha tu, kwamba sisi tunamleta kutoka Ufaransa na tunasaini mbele yenu na mbele ya wakili wake na mbele ya wakili wetu na mbele ya kamera. Hakuna atakayekataa kwamba mimi sijasaini, walinipiga picha tu. Kwa hiyo huo sio upekee.
Huo ndo utaratibu wa uongozi wa wote unaotaka ukweli. Huo ndo uongozi unaotaka kufanya mambo yake kwa uweredi. Manake ni kwamba tumemsajili na wote tumeona, wale wawili ambao bado hawajasajiliwa. Sasa tutasema tayari tumeshasajili watano, lakini wakati hatujaona wakati wanasajili. Kwa hiyo hawa tuliowaona wamesajili ndo wachezaji wetu halali kwa sasa hivi wa kigeni wapya. Tunao wengi ambao bado wana mikataba yao, lakini hawa wapya watatu wameenda kuungana na wengine wale saba, Wamebaki saba. Wamebaki saba. Kwa hiyo wale wawili watakaosajiliwa nao wataenda kuungana, basi tutakuwa tumetimiza idadi ya watu wachezaji wa kigeni 12. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana uwazi uliokuwepo. Kwa hiyo hatuna mashaka tena, wanachama tunajua tayari vyuma vimeshasajiliwa. Basi kwa hiyo sorry, hiyo sio upekee na ndio utaratibu wa timu zote kubwa zinavyofanya.
Mchungaji, hapo uliposema kwamba amesaini mkataba na watu wameona na wote wameshuhudia kwamba kweli Young Africans imesaini mkataba na wachezaji hao, umenikumbusha tukio ambalo limetokea majuzi la Selemani Mwalimu. Hayo mambo ndo ulikuwa unayazungumzia ukilinganisha na hiki ambacho kimetokea jana.
Hapo sasa ndo wasiwasi unapokuwa, unamutambulisha mtu kashika jezi tu, hujui kama kasajiliwa au hujui kama anatangaza jezi. Kwa hiyo kinachotakiwa waone watu wanaingia mikataba, karatasi mezani. Kwa hiyo haya mambo ya usiri usiri ndio yanayosababisha timu zingine zilete manunguniko, zilete kutokufahamu, zilete kutokujua nini kinachoendelea. Kwa sababu usajili unakuwa uko wazi. Usajili unamuona mtu anaanguka kwenye karatasi. Sasa unatangaza tu, mnaonyesha jezi bana, tayari tumeshamalizana naye. Mbona watu hawajaona kama anaanguka sahihi? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinatakiwa viwe wazi. Kwa sababu hata sisi tungeweza wale kuwaonyesha tu tumeshamalizana naye, anaitwa Abubakari, lakini kasaini. Kwa hiyo hiyo sasa ndo mtu akiona anaandika karatasi, huwezi tena kuniuliza kwani wamesaini? Si umeona wewe mwenyewe? Kwa hiyo tunachotaka timu ziwe na uwazi. Sorry. Timu ziwe na uwazi, ziwe na ukweli na ziondoe ubabaishaji ambao sasa hivi tumeshatoka huko kwenye ubabaishaji.
Tumalizie kwa hili tukio la mwisho ambalo limejitokeza siku ya jana ama tumeliona siku ya jana. Hakuna ambaye alidhani kama kutakuwa na utambulisho wa jezi za mazoezi, lakini tulichokiona kila mchezaji amekuja na jezi ya tofauti, yani ya nyumbani, ya ugenini pamoja na jezi ile ya neutral. Lakini hatukutarajia kama hicho kitu kitatokea. Hii nayo imechukua taswira gani kwako?
Hiyo ni kuonyesha kwamba kila kitu kiko sawa. Mzabuni wetu wa jezi anaendana na wakati. Kwa hiyo kutuonyesha jezi za mazoezi, kama jezi za mazoezi ziko tayari, maana hata jezi za kuchezea, jezi za mashabiki, jezi za wiki ya mwananchi ziko tayari. Huwezi kuleta jezi za mazoezi ukaacha jezi za mashabiki ambazo ndo zinakupa hela. Kwa hiyo kule kutuonyesha zile jezi za mashabiki za mazoezi kwamba zipo, maana ni kutuarati kwamba mzigo uko tayari, muandae kuweka pesa. Kwa hiyo hilo sio tatizo, na huo ndo ubunifu wa kibiashara, na hiyo ndo idara ya masoko inavyofanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo na wala hakuna ubaya wowote wa kuonyesha jezi za mazoezi wakati unatambulisha mchezaji. Si kavaa jezi yake, kavaa jezi ya Yanga na kavaa jezi ya mazoezi. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, hamna tatizo, na wananchi wajue kwamba mzigo uko tayari, waandae pesa tu.
Mchungaji, tumalizie kwa hili. Alionekana moja kati ya shabiki wa wekundu wa Msimbazi katika tukio lile kuzungumzia tu pale mbele engineer kile ambacho kimefanyika pale, lakini wapo wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wanaona kwamba ni fahari kwao, kwa maana jezi ya Simba imeonekana kwenye tukio la Yanga na wazabuni wa Simba wanaonekana kwenye zoezi lile la Young Africans. Ukiangalia wawekezaji wanaonekana, Mo Dewji chapa yake inaonekana pale, lakini chapa ya Simba inaonekana, Betway akiwa kama mdhamini naye pia anaonekana. Wanajipa ufahari wengine, wanasema kwamba jambo ni la Yanga, lakini tunaenda kutangaza brand ambazo ni za Simba.
Jezi nani, engineer alikuwa amevaa jezi ya nembo gani?
Adidas.
Na ni wadhamini wa Yanga?
Hapana.
Kwa nini Adidas wasimchukulia hatua kwamba unatangaza au engineer siombe hela kwamba natangaza jezi yenu? Yule kaja mtu wa Simba na mpira ni urafiki.
Mpira ni sio uadui, akampa nafasi naye aongelee nini ule usajili wa wapinzani wake ameuonaje?
Na kauli yake ndio imetumika pale. Anapenda kusema sana what a player, na ndio imetumika kubrand ile tukio zima ambalo lilikuwa pale. Imebeba taswira what a player.
What a player. Kwa hiyo sio mbaya kama yule wale wanatumia slogan yake, kuna ubaya gani wa kumpa heshima kama kwamba ndo ameleta slogan ambao wanaitumia wao? Kwani ngoja nikuulize, hawa wanatembea mtaani wanalipwa na Jayrutty kwamba anatembeza brand yangu?
Hapana.
Mo anawalipa?
Hapana.
Sasa brand unaweza ukakutana na mtu popote pale. Tunaziona wakati mwingine watu wamevaa kwenye msiba nao wanatangaza nani? Wanamtangaza Jayrutty.
Hapana.
Tukio linakukuta pale ulipo ukiwa na jezi ya Simba, watu hawatakuacha eti kwa sababu una jezi ya Simba. Hizi brandi zimeshajitangaza, sio kwa mtu mmoja mmoja. We tembea mjini hapa utakutana na watu zaidi ya 50,000 au 2,000 au 1,000 kwa siku wamevaa. Au nao utawashtaki kwamba mnatangaza nani jezi za Jayrutty hamjalipwa. Tuondoe mambo ya kutafuta chokochoko. Mbona Mchome ameshawahi kupanda na jezi ya Simba na kabeba na kombe? Huyo naye alikuwa anatangaza nini? Hakuwa na nembo ya Jayrutty. Hakuwa na nembo ya Mo Dewji.
Kuwepo.
Sasa toka ametangaza hivyo wamepata nini kilichoongezeka kwa sababu ya yule? Tuache hizi chokochoko nyingine za kuona kama injinia amefanya vibaya, za kuona kama injinia anawapaisha Simba. Hakuna kitu kama hicho. Wao wasubirie tu maumivu. Yule bwana mdogo yuko makini na wasitake kumtafutia kitu kingine cha kumgombanisha na wanachama wake, aonekane kama vile yeye Simba anawapa promo sana. Si kweli. Kama angekuwa anawapa promo sana, si angekuwa anawacha wanamfunga? Hivi kufungwa na kuonekana umemshika mtu wa Simba, ipi nauma? Kufungwa ndo kunauma zaidi. Na kesha wanyosha mara ngapi? Sikawanyosha mara nyingi tu. Kama angetaka kuwapa promo, si angewachia mechi zingine nao wakamfunga. Kwa hiyo waache kumtafutia sababu za kijinga, sababu za kitoto. Hiyo wala si kitu sana. Mimi nakwambia si kitu sana.
Vipi kuhusu wana Simba kama watamtenga shabiki mwenzao kuonekana kwenye tukio la Young Africans?
Mbona wajamtenga Mchome? Ni utoto tu. Kwani kuonekana mtu una jezi ya Simba kwenye tukio la Yanga ni kosa? Mbona wakifiwa huwa tunaenda kuwapa pole na tumevaa jezi za Yanga, kwani wasizikatae hizo hela? Ni ujinga tu, ni mambo ya kitoto tu ambayo hayana maana yoyote. Mimi naona yule bwana wakimtenga waachie timu lao waje kwenye furaha huku au tuburudike naye tu. Sisi tutajiunga naye tu, haina shida.
Shukrani sana mchungaji.
Haya, asante sana.